Karibuni sana katika kipindi chetu cha leo, kipindi ambacho tumekusanyika hapa kama wafanyakazi wa Shauri Jema Center au kituo cha Shauri Jema ambacho kinapatikana CHOA jirani na Zebra. Tuko hapa kwa ajili ya kuwashirikisha kuhusu mada ya malezi yanayojenga. Na kabla ya kuendelea na mada yetu hii, tunamwomba Mungu atusaidie, akae nasi, awe nasi, lakini akubariki pia wewe mtazamaji na msikilizaji wa Tabora FM. Basi tujitambulishe kwanza ili muweze kufahamu mnaongea na nani. Mimi hapa niliyeshika kipaza sauti muda huu ni Sister Grace Francis Mkosamali wa shirika la Bikira Maria Mama wa Shauri Jema. Nafanya utume wangu au kazi hizi katika jimbo kuu la Tabora na chuo cha Mukta, lakini pia ninaratibu shughuli za Shauri Jema Center ambayo inamilikiwa na masista wa Bikira Maria Mama wa Shauri Jema. Niko na wenzangu wafanyakazi, wahudumu, washauri, wanasaikolojia na kadhalika wa Shauri Jema Center. Basi niwaombe wajitambulishe. Karibu.
Asante. Naitwa Henry Silveri Muna, ni counselor pia ni psychotherapist. Katika kituo hichi hapa cha Shauri Jema Center ni head of programs, yani miradi inayoendeshwa na kituo cha Shauri Jema Center hapa Tabora. Asante.
Naitwa Emmanuel Mgawi wa Kipaya, niko hapa Shauri Jema Center kwa niaba ya Sister Grace Mkosamali ili kuweza kuendesha shughuli za hapa, shughuli za kila siku. Tunashirikiana naye kwa utendaji wa kazi.
Asante. Basi twende moja kwa moja, labda tuifahamu Shauri Jema Center kidogo tu ili tuweze kujua Shauri Jema Center ni nini na inatoa huduma gani. Na hata hiki tunachokifanya leo ni moja ya shughuli za Shauri Jema Center. Basi nimkaribishe mwenzangu Mr. Muna kwa ajili ya kuweza kudadavua au kuelezea zaidi huduma za Shauri Jema.
Asante. Huduma zinazotolewa na kituo cha Shauri Jema Center Tabora ni kama zifuatazo. Mosi, ushauri, unasihi, yaani counseling and therapy. Tunatoa huduma hapa hapa kituoni, eneo ambalo liko hapa CHOA karibu na Zebra. Vibao vitakuongoza vikiwa vimeandikwa Shauri Jema Center. Vile vile tunatoa hii huduma kupitia vyuoni na mashuleni. Mbili, tunatoa malezi kwa familia, watoto na vijana. Shughuli ya tatu, kuwaendeleza watu katika lugha ya Kiingereza. Shughuli ya nne, kuwapenda na kuwajali watoto wa mtaani. Shughuli ya tano na ya mwisho, kutoa mafundisho ya dini na shughuli mbalimbali na kukuza stadi za maisha. Asanteni sana na karibuni Shauri Jema Center kwa kupata huduma ambazo nimeshazitaja.
Asante sana ndugu Henry Muna. Katika kulea familia, vijana na watu wote kama alivyosema, tumejikita pia katika kuwapa vijana jicho la pekee na tuna program mbalimbali kwa ajili ya vijana. Nimependa niongezee hilo. Sasa twende moja kwa moja kwa mada yetu ya leo, malezi yanayojenga. Kuna aina za malezi. Kuna malezi ambayo yanatumia mabavu, lakini kuna malezi ambayo ni ya kuachilia, yani mzazi hajali au anamdekeza mtoto sana. Lakini kwa aina ya tatu ni malezi yanayojenga. Sasa leo tutaangalia malezi yanayojenga, yani malezi mazuri. Nimuombe sasa baba Mzee Emmanuel Kipaya, ana uzoefu mzuri sana wa kulea kwa muda mrefu, ana watoto na wajukuu.
Kwa hiyo katika uzoefu wake basi tumkaribishe aanze kutuelezea yeye malezi anayaelewaje. Karibu baba.
Asante, asante sana sister. Nashukuru. Kwa kweli kama ilivyoelezwa hapo, uzoefu ninao kuhusiana na malezi ya mtoto au watoto. Kwanza, malezi ni nini? Tunapozungumzia habari ya malezi, tunaona kwamba malezi ni ile hali ya kusimamia mtoto. Malezi ni hali ya kusimamia mtoto katika makuzi. Sasa huyu mtoto ni nani? Huyu mtoto ni kiumbe hai kwa kweli. Mtoto ni kiumbe hai anayetokana na mwanaume na mwanamke kuanzia uwepo wake, yani uhai wake, mpaka umri wa miaka 17, huyu tunamwita mtoto. Baada ya hapo huyu atakuwa ni kijana. Sasa mambo muhimu katika kumjenga mtoto, mambo muhimu katika kumjenga mtoto yanaanzia katika ile hatua ya kwanza kabisa ya kutungwa mimba. Katika kipindi kama hicho ndio cha msingi na ni muhimu kabisa kabisa kwa mtoto. Mtoto anaanza kupokea tabia, anaanza kupokea maadili akiwa tumboni. Kumbe hapo inahitajika mahusiano sasa ya huyu mtu mume na huyu mtu mke, mahusiano yao, maisha yao ya kila siku katika kipindi chote cha ujauzito. Sasa mtoto anapokuja kuzaliwa, tayari majukumu hapo yanaanza. Majukumu yanaanzia hapo hapo mtoto anapozaliwa. Tayari sasa huyu mtu mume na mtu mke wameshabadilika. Huyu mtu mume amekuwa baba na huyu mtu mke amekuwa mama. Kumbe majukumu sasa ya baba na mama yanatofautiana hapo. Baba ana majukumu mazito kuhakikisha kwamba huyu mtoto ana stahiki zake, anapata mahitaji yake muhimu yanayohitajika kama mtoto. Baba ashughulike, ahakikishe kwamba mtoto yuko katika hali njema. Lakini huyu mama yeye wajibu wake ni kuona kwamba usalama wa mtoto ni wa uhakika kwa kipindi chote. Chakula, mavazi, kucheza kwake. Basi huyu mama ndio wajibu wake huo. Hii inamjenga mtoto awe huru, awe na furaha. Kuona baba anashughulika, kuona mama anamshughulikia, mtoto anakuwa na amani. Kwa hivi atakuwa anaendelea katika hali ya utulivu. Kumbe wanapokuja kushirikiana pamoja, baba na mama, malezi ya pamoja sasa ni kuhakikisha kwamba huyu mtoto ana mazingira mazuri, anakwenda katika mazingira mazuri, kwa maana anacheza wapi, anacheza na kina nani, na miondoko yake, anaondoka pengine kwenda shule, anarudi kwa wakati gani, kufuatilia maendeleo yake ya shule, vile vile kuhusiana na walimu ili kujiridhisha kuhusu maendeleo ya mtoto kwamba anaendeleaje. Lakini hatua ya mwisho kabisa, na ndiyo inakuwa hapo inahitaji ushirikiano wa pamoja baba na mama, kumkemea mtoto, kumuonya mtoto na kumnasihi mtoto. Hapo inatakiwa baba na mama wawe kitu kimoja ili mtoto asipate mahali pa kuegemea. Baba akishika kiboko, basi akikimbilia kwa mama anakutana na kichapo. Kumbe mtoto atanyooka. Kusiwe na ile hali kama alivyoeleza sister mwanzoni pale, yale maelezo ya malezi ya kudekeza, malezi ya nini. Kwa kweli hiyo inatokana na baba na mama. Baba na mama inatakiwa wawe na msimamo mmoja kwa ajili ya kumjenga huyu mtoto. Kumbe baba na mama ndio msingi wa kumjenga mtoto katika maisha yake ya baadaye.
Asante sana. Nashukuru sana. Uendelea kushika kipaza sauti ili utuambie na wewe kitu chochote kinachohusu malezi ambacho unaweza ukaongezea hapo. Babu ametupa msingi kabisa na maelezo mazuri nini maana ya malezi na wajibu wa baba na mama. Basi karibu uweze kuongezea.
Asante sister. Ya cha kuongezea pale ni kwamba kama alivyokwisha kusema mtangulizi kwamba jukumu la baba na mama ni jukumu la wote kwa ajili ya kumtengeneza mtoto ili awe mfano kwa jamii na kwa taifa kiujumla. Kwa mfano, mtoto anapokosa, anapokuwa anaonywa, kusiwe na upendeleo wa mzazi mmoja kumuonea huruma. Hiyo pia inamjengea tabia tofauti. Kama baba labda anamuonya na amefanya kosa, mama akatangulia, hapana, usimwadhibu, hajafanya kosa. Hivyo mtoto ataegemea upande wa mama na kumuona baba mbaya. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji wa redio Taa Bora, makuzi na malezi ya mtoto yanahitaji ushirikiano wa wazazi wote wawili, yani baba na mama.
Asante sana, asante sana, asante sana. Kwa sababu nimekuwa nikiwaza mtoto hawezi kuwepo bila baba na mama. Yaani lazima awepo me na ke ili mtoto awepo. Kwa hiyo nafikiri hicho mnachokiongelea leo ni kwamba baba na mama wote ni wa muhimu muda wote, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Baba na mama wote ni muhimu katika malezi ya mtoto. Sasa hapa najiweka katika nafasi ya msikilizaji na mtazamaji. Nafikiria kuna mtu anaweza kuwa anauliza, sasa inakuwaje pale ambapo labda mtoto amelelewa na mzazi mmoja? Je, atapata malezi kamilifu au la? Labda nizungumzie hilo kwamba kuna mambo ambayo hatuwezi kuyabadilisha, inabidi tuyapokee kama yalivyo. Sasa kama imetokea mtoto akajikuta na mzazi mmoja, ni sasa jukumu la yule mzazi kujua kwamba hapa nimebeba majukumu ya wazazi wangapi? Wawili.
Wawili.
Lazima ajue kwamba sasa hivi nimebeba majukumu ya wazazi wawili. Mimi ni mama na mimi ni baba.
Mimi ni baba
Muda huu
au mimi ni baba
au na mama wakati huo huo.
ndio.
Kwa hiyo ni kujitahidi kuhakikisha kwamba mahitaji yote ya mtoto, na ninapoongelea mahitaji si mahitaji ya chakula tu, mahitaji yote nitayadadavua, nitaelezea. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba mahitaji yote ya mtoto ninayatimiza ili niweze kumjenga ipasavyo na kumtengeneza kuwa mtu anayefaa hapo kesho. Na hilo linaweza pia, ni vizuri kuwawea wawazi kabisa kwamba pamoja na kuwa baba atajitahidi kama analea peke yake au mama atajitahidi kama analea peke yake, hiyo pia haimzuii mtoto kuwa na madhara. Hata ukijitahidi ukasema nitaivaa nafasi ya baba au nitaivaa nafasi ya mama, bado mtoto atafikia sehemu asema lakini mi sina baba. Yaani kwa mfano akiwa anacheza na wenzake, wenzake wakawa wanasema baba baba, wakiongea baba baba, yeye atajisikia kwamba mimi sina baba. Sasa kazi iko wapi? Akirudi nyumbani akamuuliza mama, mama, mbona wengine wanasema baba baba? Mama sasa usipate hasira ukaanza kumfokea. Hapo utakuwa unaharibu. Ni haki ya mtoto kukuuliza. Sasa jinsi utakavyomjibu ndo itamjenga au kumharibu zaidi. Kwa hiyo ni wito kwa wazazi kuangalia pale tunaposema umevaa majukumu ya wazazi wote wawili, na changamoto kama hizo zikiwepo, lazima pia kuangalia ni jinsi gani namfafanulia mtoto huyu au ninamjenga. Na kuna wakati watoto labda wakiwa na umri wa chini, kuna wakati wala hata hawaulizi sana, lakini mtoto anavyoendelea kukua, akifikisha miaka 10, 11, 12, lazima aulize hilo swali. Tena mwingine anakuambia mimi nataka kumuona mama au nataka kumuona baba. Sasa imetokea tukiwa tunasikiliza watoto, watoto wanakuambia mimi nikiuliza mama yuko wapi au baba yuko wapi nachapwa. Hapo sio sawa. Ni haki yake kukuuliza. Yaani unaweza ukauliza baba yako ambaye hajawahi hata kukuleta chumvi hapa. Kuuliza sio kosa, hata kama babake hajawahi kuleta chumvi. Mwenye kosa ni baba ambaye hajawahi kuleta chumvi. Lakini yeye kuuliza ni sahihi.
Ana haki ya kuuliza baba yake. Kwa hiyo tujitahidi kuwa na uelewa huo na kuwafafanulia watoto lile ambalo tunaona linafaa ili waweze kulipokea na kujijenga bora kisaikolojia, kwa sababu hata ukimfokea ukamchapa bado ataumia zaidi na ataendelea kuuliza ni kwa nini. Sasa umempa swali la pili, kwa nini hata nikiuliza nafokewa au naadhibiwa? Aha, sasa nitaka pia tuangalie yale mahitaji. Mahitaji ambayo mtoto anapaswa kupewa au kufanyiwa ili tuseme tumemlea kikamilifu. Kwa sababu binadamu ni mambo mengi. Ni mmoja lakini amezungukwa na mambo mengi. Kwa hiyo kuna mahitaji ya kimwili, kuna mahitaji ya kiroho, kuna mahitaji ya kijamii, kuna mahitaji ya kielimu, kuna mahitaji ya kiuchumi na kadhalika na kadhalika. Basi niwaalike ndugu zanguni katika hayo mahitaji, wewe unaweza ukafafanua lipi ya kiroho, ya kimwili, ya kiuchumi, ya kielimu. Tufafanulie wasikilizaji na watazamaji kwamba ili useme umetoa mahitaji labda ya kielimu au ya kiuchumi au ya kiroho, unakuwa umefanya vitu gani? Karibu baba.
Asante, asante, asante sana. Kwa kweli hapa ndipo penyewe sasa kwenye mahitaji ya mtoto. Tunaposema mahitaji ya mtoto, kimsingi tunasimamia, maana tunataka kumjenga kwa maisha yake ya baadaye. Kwanza kabisa mahitaji ya kiroho. Tunamjenga vipi katika maisha yake ya kiroho? Amjue Mungu tangu mwanzo kabisa. Kwanza tunaposema tangu mwanzo, ina maana tangu mwanzo pale pa huyu mtu mume na mtu mke. Hawa mtu mume na mtu mke wanapokuwa katika harakati hizo za kumleta huyo mtoto hapa duniani, sherti kwanza wamuhusishe Mungu. Tendo lolote linalotendeka nje ya utaratibu wa kimungu, kwa kweli hata malezi inakuja inaleta shida baadaye. Kumbe msingi wa mahitaji ya mtoto ya kwanza kabisa ni kumjenga kiroho. Hapo ndipo wazazi tuzingatie. Huyu mtoto anakuja hapa duniani kwa malengo maalum ya Mwenyezi Mungu. Kumbe tumuhusishe sana Mwenyezi Mungu katika tendo hili la kumleta duniani huyu mtoto. Na katika kipengele hiki ambacho ndiyo kiini kabisa, wazazi wenzangu nawasihi sana, tafadhali tusipoteze lengo la kuwaleta watoto wetu hapa duniani. Tusiwe tunawaleta kiholela holela tu kwa mazingira tatanishi, mazingira hatarishi. Unamleta mtoto duniani halafu unakuja kumpa shida tena baadaye. Kumbe haya mahitaji ya kiroho ndiyo msingi kamili kabisa wa kumjenga mtoto kwa maisha ya baadaye. Haya mengine ya maisha, mambo ya elimu, mambo sijui yanakuja yanafuata nyuma, lakini kiroho kwanza. Hapo ndipo naposisitiza. Na nitahadharishe tena pale. Kuna mambo mawili ambayo sasa hivi ndio yanajitokeza. Huenda yakachukua nafasi pengine ya kumyumbisha huyu mtoto. Kutokana na mazingira ya sasa tulionayo, wazazi, sijui ni shughuli nyingi, mazingira, hawa madada wa kazi hawa. Hawa madada wa kazi nao issue ipo. Kwa sababu muda mrefu huyu mtoto anafumbua macho yake kwa dada wa kazi. Wewe mzazi pale unachukua nafasi gani? Hili nalo tujaribu kuliangalia kwa umakini katika swala la kumjenga mtoto, hawa madada wa kazi. Lakini kipengele kingine, hiki kituo cha kulea watoto. Muda mrefu mtoto anakuwa kule. Wewe mzazi uko sehemu unampeleka pengine kituo cha malezi pale kwa watoto, kituo cha kulelea watoto, unamdampo pale asubuhi, anashinda hapo. Unakuja kumchukua jioni. Sasa hapo inakuwaje? Hii ni tahadhari na ambayo nimeiona mimi mwenyewe. Yale mahusiano ya karibu ya baba na mama katika majukumu ya kumjenga mtoto. Hapo tushirikiane, tuangalie kwamba tutafanyaje kutokana na mazingira ya sasa.
Asante sana. Asante sana. Karibu.
Asante. Labda mimi nijikite niongelee swala la uchumi kwa mtoto. Pia naye ni sekta muhimu, kwa sababu bila uchumi malezi hayataenda vizuri ya mtoto. Ndugu zangu wazazi, mnapokuwa mmeleta kiumbe duniani, yani mtoto, kikubwa kinachofuata ni matunzo. Kwa hiyo uchumi unaangalia vitu vingi: chakula, Unaangalia mavazi kwa maana ya utunzaji wa mwili, mafuta, ugonjwa, hivyo vyote vinahitaji uchumi, hivi vinahitaji hela. Kwa hiyo ndugu zangu wazazi, swala la uchumi neni la muhimu sana katika kumjengea mtoto makuzi mazuri, apate kile kinachostahili katika ukuaji wake. Ataugua, atatibiwa. Kusiwe na marumbano ya mzazi mmoja kwamba mimi sina hela, kutokumjali mtoto. Watoto ukumbuke, hata kama haongei ni mdogo mchanga, hata akiwa tumboni ameshazaliwa, kisaikolojia huwa anasikia. Kwa hiyo ile pale unaanza kumpatia tabia ingine kwamba mimi mama au baba hanipendi kwa sababu sipati mahitaji. Kwa maana kama akiugua, matibabu, nguo, viatu na vitu vyote vinavyohusu uchumi. Asanteni sana.
Asanteni sana wenzangu. Naona mada inazidi kupendeza. Inazidi kupendeza kwa sababu tunaongea kitu ambacho ni uhalisia wa maisha. Kwa kuongezea hapo, mimi niongelee kuhusu hitaji la upendo, kupendwa. Hitaji la kupendwa. Hakuna mtu yeyote hapa duniani ambaye hapendi kupendwa. Na tunajifunza kupenda kwa kupendwa. Nirudie, tunajifunza kupenda kwa kupendwa. Watoto wanahitaji upendo. Na huwezi ukampenda mtoto bila kumpa muda. Sasa unakuta umeongelea uchumi. Tuko bize kweli jamani, tunatambua lazima mtoto ale, lazima tulipe kodi au tujenge nyumba, tufanyeje, ni muhimu. Lakini mtoto mpe muda, yani katika ratiba yako hiyo yote iliyobana na utafutaji wa sasa hivi, mtoto anahitaji muda ili huo utafutaji wako uweze kuwa na maana baadaye. Sasa hivi utatafuta, utapeleka hata shule nzuri, utafanya, lakini kama haumpi muda mtoto, baadaye utashangaa, mbona nilimaliza mali zangu zote kwa ajili yako, lakini hunitambui wala hunipendi wala hunijali. Ni kwa sababu ulikosea sehemu ambayo ni nyeti sana au muhimu sana ya kumpa upendo huyo mtoto. Mtoto hawezi kujua baba ananipenda au mama ananipenda kwa wewe kulipa ada. Yaani utalipa ada lakini atajua haumpendi. Yeye atajua unampenda kwa wewe kukaa naye karibu, kumsalimia, kumuuliza unaendeleaje, mwanangu njoo hapa. Yaani hapo ndo atasema aha, na ile ada sasa naelewa baba anaitoa kwa sababu ananipenda. Kwa hiyo wito kwetu jamani, tutafute, tupange ratiba, tutafute muda, tuwape watoto wetu muda. Hata kwa wale walioko boarding, tuende tukawatembelee, kuna visiting day. Tukae na watoto, tuulize maendeleo ya watoto, tuwajali, tuwafuatilie. Wale wanaosoma shule za day, akirudi basi umeshampa hitaji hilo la elimu, fuatilia pia mzazi, una nafasi yako. Baba ameongelea hapa mambo ya kiroho. Lazima umfundishe kusali, lazima umfundishe neno la Mungu, lazima umfundishe mahusiano yake na Mungu. Mtoto anawasilianaje vipi na Mungu? Kuna watu wanakuwa mpaka wanakuwa vijana hajui ni nawasiliana vipi na Mungu. Mwambie hawezi. Lakini pia usimwache nyumbani wewe ukaenda kanisani au msikitini mtoto akabaki nyumbani. Hapana. Nafikiri mada ya malezi ni ndefu. Kwa leo tunaweza tukaishia hapo.
Haitoshi.
Kwa leo tunaweza tukaishia hapo, alafu siku nyingine tutaendelea tukijaliwa.
Tukijaliwa.
Asanteni sana ndugu wasikilizaji na watazamaji, lakini napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wenzangu wafanyakazi wa Shauri Jema Center. Asanteni sana kwa kushirikiana katika kutoa elimu hii. Basi nimalizie kusema karibuni tena Shauri Jema Center. Tunatoa huduma kama mlivyozisikia za ushauri, unasihi, na si hapa tu, hata ukituita huko tunafanya outreach, tunakuja. Tunatoa semina mbalimbali hasa za malezi, kisaikolojia na mambo yoyote ya kisaikolojia, lakini pia ya kiroho. Karibuni, hatubagui dini wala itikadi, tuko kwa ajili ya watu wote. Tunapatikana Cheyo A, jirani na Zebra, na kwa namba ni 0684 96 18 09, 0684 96 18 09.
Karibuni sana, asanteni.
Sisi hapo umesema.